Wakati ambapo Wamarekani pamoja na dunia nzima kwa ujumla wanasubiria matokeo ya mwisho kabisa ya uchaguzi wa urais nchini Marekani, na tayari sasa hivi tunaona kwamba Donald Trump amekwisha shoot tena akiwa na 246 dhidi ya Harris ambaye ana 210. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Donald Trump amebakiza electoral votes 24 peke yake aweze kufika katika ile 270 ya kuwa mshindi wa urais mwaka huu 2024. Sasa moja kati ya kitu kinachovutia uchaguzi wa Marekani kwamba kuna majimbo ambayo huwa hayaeleweki ambayo yanaitwa swing states, majimbo yanayoning'inia, yanayobembea, ambayo ni Michigan, Wisconsin pamoja na Pennsylvania, ambayo haya kwa ujumla yanaitwa Blue Wall. Halafu kuna ya Sunbelt ambayo ni Nevada, Arizona, North Carolina na Georgia. Yako saba haya. Sasa tayari North Carolina limeshachukuliwa na Donald Trump. Sasa hii imekuwa ni bad news kwa wanachama wa Democratic, ambapo baada ya majimbo hayo ya kwanza ushindani mkubwa kutangazwa kwa Donald Trump, hali ilibadilika ghafla katika chuo kikuu cha Howard ambako wafuasi wa makamu wa rais Kamala Harris walikuwa wamekusanyika kwa hafla usiku wa uchaguzi. Mapema jioni, umati uliokuwa umejaa matumaini ulidansi kwa nyimbo za Usher, Kendrick Lamar na Beyonce, lakini usiku ulivyokwenda na North Carolina kutangaza kwa Trump, wasiwasi uliongezeka miongoni mwa waliohudhuria. "Nafahamu kuna wasiwasi mwingi na matokeo ya sasa," alisema mwanafunzi wa Howard Jordan Newsom, akikiri taharuki wakati matokeo yalipotangazwa. Hata hivyo, aliongeza, jambo bora tunaweza kufanya ni kuungana na kuendeleza matumaini miongoni mwetu. Wakati huo huo, hali ilikuwa sawa katika hafla ya ufuatiliaji wa uchaguzi wa chama cha Democratic huko Raleigh, North Carolina. Muziki ulikoma, wahudumu wa baa walikuwa wakiondoka na waliohudhuria walikuwa na hisia mchanganyiko. Wakati umati ulifurahia ushindi wa wagombea wakuu watatu wa Democratic, gavana, naibu gavana na mwanasheria mkuu, kulikuwa na huzuni juu ya kushindwa kwa Harris katika jimbo hilo. "Ni ngumu, nimehuzunika," alisema Saira Estrada. "Sijui kama naweza kuvumilia enzi nyingine ya Trump." Kwa Trump kutangazwa mshindi wa North Carolina na kuongoza katika majimbo mengine yenye ushindani mkubwa, njia ya Harris kuelekea ikulu inaonekana kuwa ngumu zaidi. Ushindi katika majimbo muhimu ya Blue Wall, Pennsylvania, Wisconsin na Michigan, hasa Pennsylvania, sasa ni muhimu sana kwa Harris. Je, itawezekana? Iwapo Trump pia atashinda Georgia, makamu wa rais hawezi kumudu kupoteza Pennsylvania, alisema John King wa CNN. Ndiyo, Nevada, Arizona, Michigan na Wisconsin bado zipo, lakini kura zao zisingezidi kumpeleka kwenye ushindi. Usiku wa manane, kwa kura 93% zilizoripotiwa kwa Georgia, Trump alikuwa anaongoza kwa zaidi ya alama mbili, hivyo kupunguza matumaini ya Harris katika jimbo la Georgia. Huko Pennsylvania, Trump alikuwa mbele kwa zaidi ya alama tatu, huku asilimia 84 ya kura zikiwa zimehesabiwa, hali ambayo iliendelea kuongeza mvutano. Ingawa Harris alikuwa akiongeza uungwaji mkono kwa Philadelphia, King alibaini, ikiwa unatazama ramani sasa, ungependa zaidi kuwa Trump. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.